Msomaji wako ni mimi Bakari Ubena, lakini kwanza muhtasari wake. China yaendeleza luteka zake za kijeshi karibu na Taiwan. Israel na wanamgambo wa Palestina wakubaliana kusitisha mapigano. Na raia wa Kenya wajiandaa kushiriki uchaguzi mkuu hapo kesho. Habari kamili. Beijing. China imeendeleza leo luteka zake za kijeshi karibu na kisiwa cha Taiwan licha ya ahadi yake ya kuwa ingelihitimisha luteka hizo jana Jumapili. Wizara ya Ulinzi ya Taiwan imesema itashughulikia kwa utulivu luteka hizo na kukanusha taarifa za awali kuwa China ilivuka mpaka na kuingia katika eneo lake. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi wa China Wang Qian amesema leo kuwa mazoezi hayo ni jibu sahihi na onyo muhimu kwa Marekani na Taiwan kutokana na uchochezi wao. Amesema mvutano huo ulichochewa kwa makusudi na Washington kwa kuruhusu ziara ya spika wa bunge la Marekani Nancy Pelosi mjini Taipei licha ya maonyo ya China. China inaichukulia Taiwan kama sehemu yake na leo wizara ya mambo ya nje imekumbushia ukweli huo, lakini kisiwa hicho kimekuwa kikijitambua kuwa taifa huru. Rafa. Malori ya mafuta yameanza tena kuingia Gaza kama sehemu ya mapatano yaliyosimamiwa na Misri kati ya Israel na wanamgambo wa Kipalestina wa Islamic Jihad yaliyofanyika mapema leo na kuleta matumaini ya kumalizika mzozo huo mkubwa uliosababisha vifo vya Wapalestina 44 wakiwemo watoto 15. Rais wa Marekani Joe Biden amepongeza usitishaji huo wa mapigano na kumshukuru Rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi kwa mchango wa nchi yake katika kufikiwa makubaliano hayo. Katika taarifa yake, mjumbe wa amani wa Umoja wa Mataifa katika eneo la Mashariki ya Kati Tor Wennesland amesema hali bado ni ya mashaka na amezitaka pande zote kuzingatia makubaliano hayo ya usitishaji vita. Nairobi. Mamilioni ya Wakenya watapiga kura kesho kumchagua rais mpya katika uchaguzi wenye ushindani kati ya wagombea wakuu wawili ambao ni kiongozi mkongwe wa upinzani Raila Odinga na naibu rais William Ruto. Rais anayeondoka madarakani Uhuru Kenyatta hatagombea kwa sababu ya ukomo wa mihula, lakini anamuunga mkono Odinga. Watachaguliwa pia wabunge na magavana wa kaunti. Kura nne za mwisho za maoni zilizochapishwa wiki iliyopita zilimuweka mbele Odinga, lakini Ruto amezipuuza akisema ni bandia na zenye lengo la kuwashawishi wapiga kura. Kenya inakabiliwa na tatizo la ukame na janga la njaa katika baadhi ya maeneo. Tokyo. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amezitaka nchi zenye silaha za nyuklia kushikamana na ahadi ya kutotumia silaha hizo, akionya kwamba hatari ya makabiliano ya silaha za nyuklia imerejea huku kukiwa na mvutano wa kimataifa. Guterres amesema baada ya miongo kadhaa ya juhudi za kutokomeza silaha za nyuklia, harakati hizo zinarejeshwa nyuma na uwekezaji mkubwa na wa kisasa wa silaha hizo.
We are moving backwards in relation to disarmament.
Tunarudi nyuma katika suala la uondoaji silaha.
We have now 17,000 nuclear bombs in the world.
Sasa tuna mabomu ya nyuklia 13,000 duniani kote na tunaona uwekezaji mkubwa katika kuboresha silaha za kisasa za nyuklia.
We are seeing huge investments in modernizing. We are seeing huge investments in modernizing nuclear arsenal.
Kwa hiyo sasa huu ni wakati wa kusema achaneni na mambo hayo.
So this is the moment to say, stop it.
Guterres ameyasema hayo leo katika mkutano na waandishi wa habari mjini Tokyo nchini Japan, ambako alisafiri kuadhimisha miaka 77 ya sherehe za kumbukumbu ya amani ya Hiroshima, huku akisisitiza kuwa vita vya nyuklia vitaiangamiza dunia. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Istanbul. Meli iliyobeba shehena za nafaka kutoka Ukraine imewasili nchini Uturuki na kuwa meli ya kwanza kufika kituo chake cha mwisho tangu kusainiwa makubaliano ya usafirishaji nafaka nje ya nchi. Makubaliano hayo yana lengo la kutuliza mfumuko wa bei za nafaka katika masoko ya kimataifa. Na katika uwanja wa mapambano, Moscow na Kiev zinaendelea kutupiana lawama kwa shambulizi jipya dhidi ya kinu kikubwa zaidi cha nyuklia barani Ulaya cha Zaporizhia kusini mwa Ukraine. Mamlaka za Urusi zinazodhibiti eneo hilo zimesema kuwa kinu hicho kinafanya kazi kama kawaida. Mkuu wa kampuni ya kufua umeme ya Energoatom katika kinu hicho cha nyuklia ametoa wito wa sehemu hiyo kuwa eneo kusikoruhusiwa kuendesha harakati zozote za kijeshi.
Bangkok. Kura ya maoni nchini Thailand imebaini kuwa karibu theluthi mbili ya raia wanamtaka waziri mkuu wa nchi hiyo Prayut Chan-o-cha kuondoka madarakani mwezi huu. Kura hiyo inakuja wakati kukiwa na mjadala mkubwa kuhusu muda muafaka ambao kiongozi huyo aliyeongoza mapinduzi ya mwaka 2014 anafaa kusalia madarakani. Upinzani wa Thailand unapanga kuwasilisha shauri katika mahakama ya katiba ili kupinga uongozi wa waziri mkuu ambao kikomo chake ni miaka 8. Alipoulizwa na wanahabari leo kuhusu hatua ya upinzani, Prayut mwenye umri wa miaka 68 amesema kuwa hilo ni swala la mahakama. Prayut amekuwa waziri mkuu tangu mwaka 2014 hadi uchaguzi wa mwaka 2019, na baada ya hapo bunge jipya lilimchagua kusalia katika wadhifa huo. Beijing. Balozi wa Myanmar nchini China U Myo Than Pe amefariki ghafla jana Jumapili katika mji wa kusini magharibi mwa China wa Kunming. Wizara ya mambo ya nje ya China haikubainisha sababu ya kifo chake, huku vyombo vya habari vikibaini kuwa sababu huenda ikawa ni mshtuko wa moyo. U Myo Than Pe aliteuliwa kuwa balozi nchini China mwaka 2019 na alisalia katika wadhifa wake baada ya jeshi la Myanmar kuchukua mamlaka katika mapinduzi ya Februari mwaka jana. Ni balozi wa nne kufariki nchini China katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Miongoni mwa waliofariki ni mabalozi wa Ujerumani, wa Ukraine na Ufilipino. Na huo ndio mwisho wa habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Moja kwa moja kutoka Bonn. Katika safu hii kuna mengi yaliyosheheni. Tutakupeleka huko Kenya kwenye joto la uchaguzi ambapo tume ya uchaguzi nchini humo imekamilisha maandalizi yote ili wapiga kura waweze kutimiza haki yao ya kikatiba hapo kesho. Katikati ya joto hilo la uchaguzi, IEBC yawafuta kazi maafisa wake wanne. Kwa nini?
Mkutano huo ulikuwa unanuiwa kuwapendelea baadhi ya wagombeaji.
Na msikilizaji, utasikia pia kwenye rubaha za kimataifa juu ya mzozo wa Taiwan na China. Kwa hayo na mengine mengi, salia nasi.